Ni matumaini yetu kwamba nyote ni wazima. Basi imempendeza Mungu Injili ya Yesu Kristo ipate kuhubiriwa mahali hapa, na ni vyema tufungue kwa maombi. Pokea sifa ya Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu uliye mtakatifu, uliye juu sana. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya neema umetujalia na umejalia wapendwa wapate kulisikia neno lako Bwana. Enda ukafungue moyo wa kila mmoja akalipokea neno lako na kulifanyia kazi kama inavyostahili Bwana. Enda ukazidi kutuonya na kuwaonya Bwana kuhusiana na ghadhabu ambayo inakuja Bwana. Ee Mungu mtakatifu, enda ukaturehemu sote kwa pamoja, kwa kuwa nasema watu wote, nafsi zote ni mali yako Bwana. Mungu, enda ukatupiganie Bwana, na ni katika jina lako wewe Kristo mfalme wa wafalme tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amina. Wapendwa, tutaenda kuangalia kitabu cha Ufunuo. Tutaenda kuangalia kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22 mstari wa 12. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 22 mstari wa 12. Naweza soma mpendwa.
Kitabu ni cha Ufunuo 22 mstari wake ni wa 12.
Naam.
Maandiko anasema, tazama naja upesi,
Yesu anasema tazama naja upesi,
thawabu yangu mkononi mwangu,
thawabu yangu iko mkononi mwangu,
nami nitampa kila mtu
nami nitamlipa kila mtu
sawasawa na alivyotenda.
sawa sawa na alivyotenda.
Tazama naja upesi,
Tazama naja upesi,
thawabu yangu mkononi mwangu,
thawabu yangu mkononi mwangu,
nami nitampa kila mtu
nami nitampa kila mtu
sawasawa na alivyotenda.
sawa sawa na alivyotenda. Ya wapendwa, wauzaji wa viatu, wenye wanauza kofia, hata mashati, hiyo ni sauti ya Kristo anatuambia kwamba anarudi. Yesu anasema anakuja upesi. Akifika kama sasa hivi, utakuwa umejipanga, utakuwa umejiweka tayari.
Kaeni square hapo, tuacheni gumzo.
Hivyo ndio andiko linasema wapendwa. Yesu anasema kwamba anarudi upesi na thawabu yake iko mkononi mwake na yuko tayari kukulipa sawasawa na unavyoishi, sawasawa na unavyotenda, sawasawa na matendo yako. Yesu akirudi ananionya na anakuonya, ananiambia na anakuambia kwamba anakuja kulipa kila mwanadamu sawasawa na matendo yake. Umeishi ukitenda nini? Uko kanisani, uko msikitini, umekuwa ukitenda nini? Je, matendo yako ni masafi mbele za Mungu ambaye ni mtakatifu? Ama umekaa katika anasa? Ama umekaa katika matendo machafu ya kusikitisha moyo wa Mungu? Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Umekuwa ukiishi maisha aina gani? Maisha ya kufurahisha nafsi yako, maisha ya kutosheleza mwili wako, ama maisha ya kuridhisha nafsi ya Mungu ambaye amekuumba, ambaye anakupea pumzi kila siku? Unakaa maisha aina gani? Unafaa uchunguze njia zako, unafaa ujiangalie kila siku ukiamka. Wewe ni yule mtu wa kukaa katika matusi, wewe ni mtu wa kukaa katika matusi, wewe ni mtu wa kukaa katika maneno machafu. Andiko katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 12:36 na 37. Yesu anasema kila mtu atalipwa sawasawa na kila neno lililotoka ndani ya kinywa chake, likiwa jema ama likiwa mbaya. Kwa hivyo wakati unakaa katika matusi, watu wa Mombasa hiyo ni tabia wamezoea. Matusi, matusi, mizaa, mizaa, maneno machafu. Watu wa Mombasa wanapenda kuzungumzia zinaa, kuzungumzia ngono, maneno machafu tu ambayo yampee Mungu utukufu. Mungu anasema anarudi na anakuja kukulipa sawa sawa na chenye umekuwa ukiongea, chenye umekuwa ukifanya, venye umekuwa ukiishi.
Kitabu ni cha
Hata kama unaatendi kanisa ni sawa, haina shida, lakini wewe ni mshirika wa kanisa ama ni mshirika wa Yesu Kristo, una uhusiano na kanisa? Je, uko na uhusiano Yesu Kristo. Angalia njia zako, usiende kanisani miaka yako 40 na mwisho wako ukawa ni kutupwa katika ziwa la moto. Kwenda kanisa sio makosa, lakini watu wako makanisani na wako katika zinaa na maneno machafu. Angalia njia zako, chunguza, chunguza sana maisha ambayo unaishi.
Kitabu ni cha Mathayo 12 mstari wake wa 36. Yesu anasema, lakini nawaambia katika siku ya hukumu, watu watatoa hesabu
Lakini nawaambia katika siku ya hukumu watu watatoa hesabu kuhusu kila neno.
kuhusu kila neno. Watu watatoa hesabu kuhusu kila neno
Watu watatoa hesabu kuhusu kila neno lisilo maana walilonena.
lisilo maana walilonena. Kwa maana kwa maneno yako
Kwa maana kwa maneno yako
utahesabiwa haki,
utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Wale yule mtu wa maneno machafu katika soko la Kongowea, watu wanapenda matusi, matukano, maneno machafu, na unatarajia Yesu akija akuchukua aende nawe mbinguni. Mwisho wako utakuwa ni kuzimu, mwisho wako utakuwa ni katika ziwa la moto, kama huwezi ukafunga ulimi wako. Kitabu cha Yakobo 3, Yakobo 3 ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ukiteremka, maandiko yanasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini huwa kinawasha mwili wote moto na kuutia unajisi. Unakaa kama nani? Wakati unajiachilia kwa mizaa, unakaa kama nani? Wakati hauheshimu wazazi, wakati hauheshimu wazazi, unatukana wazazi, unadharau wazazi, unadhihaki Mungu wa kinywa chako, unakufuru Roho Mtakatifu. Unafikiria Kristo akija akulipe haki wakati umetenda uasi? Haiwezekani. Uasi utalipwa dhidi ya uasi. Kama wewe ni mtu wa kuasi, waasi watawekwa jehanamu. Kama wewe ni mwenye haki, uliamini Kristo na ukakaa katika haki, katika maisha ya utakaso, maisha masafi, ukifa ama Kristo akifika kama leo, unaingia katika kifua cha Abrahamu, unaingia mbinguni. Kwa kweli kama maisha masafi, sawa sawa na jinsi ambavyo Mungu alikusudia. Hatujaumbwa tukae katika uongo, hatujaumbwa tukae katika kutokuamini, hatujaumbwa tukae katika zinaa mahali hapana ndoa. Wewe unafikiria kuna wazinzi wataingia mbinguni? Unafikiria kuna mwasherati hata mmoja atarithi ufalme wa mbingu? Kama huna habari, Mungu ametuma hii sauti ikuonye. Endelea kufanya zinaa na huyo mwenye mnafanya zinaa na yeye. Ukijificha katika dini, ukijificha katika dhehebu, ukijificha katika msikiti, na ujue mwisho wako ni jehanamu milele na milele. Pasipo utakatifu mwanadamu hawezi akamuona Mungu. Pasipo utakatifu mwanadamu hawezi akarithi mbingu. Mbingu imetengenezwa kwa ajili ya watakatifu, watu ambao waliweka imani kwa Kristo na wakakaa maisha ya utakaso, utakatifu wa nafsi, roho na mwili. Unakaa maisha aina gani? Unakaa maisha aina gani? Maisha ya zinaa. Wani ule mtu wa kuoa wake 7, 10, na unasema Solomoni alikuwa na wake wengi. Mwisho wa Solomoni ilikuwa ni majuto. Wani wa kuoa wake ukifukuza, wani wa kuolewa unatoka kwa hii ndoa unaingia kwa hii, kukaa katika zinaa. Mungu anakuonya, anakuambia mume wako ni yule wa kwanza, mke wako ni yule wa kwanza, hao wengine wote uko nao ni zinaa, zinaa, zinaa. Hata kama uliombewa na pastor haijalishi. Mungu aheshimu mwanadamu. Hautakaa katika zinaa, hautahuzunisha moyo wa Mungu, hautakaa kusikitisha moyo wa Mungu na utarajia kuingia mbinguni. Mwisho wako itakuwa ni jehanamu. Mwisho wako itakuwa ni jehanamu. Sifikirie utakaa maisha machafu na uingie mbinguni. Kuna watu ambao Yesu Ninarudi. Yesu anasema anakuja upesi na atalipa kila mtu sawasawa na alivyotenda. Kuna watu ambao wanakaa maisha machafu. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo 21, kitabu cha Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8.
Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8.
Naam.
Lakini waoga,
Lakini waoga, wasioamini,
wasioamini, wachafu,
wachafu,
wauaji,
wauaji,
wazinzi,
wazinzi na waasherati,
wachawi,
wachawi,
waabudu sanamu,
watu ambao wanainamia sanamu ya Maria, Wakatoliki, Mungu anawaonya, msipoacha huo unafiki, nyote mtaozea jehanamu. Hakuna mwanadamu anainamia sanamu, iwe ni ya Maria, iwe ni ya Yesu, atarithi mbingu. Huo ndio ukweli wa maandiko.
pamoja na waongo wote,
Pamoja na waongo wote, mahali pao
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hiyo ndiyo mauti ya pili. Hivyo ndio maandiko yanasema waoga, watu ambao wamekataa kumwamini Kristo, watu ambao wameogopa kuamini kazi ambayo Yesu aliifanya msalabani. Kwa kuwa unajua wakiamini Kristo wanafaa wakae maisha ya utakaso. Ni waoga, wamekataa kuweka imani kwa Kristo, bado wako na dhambi ya kutokuamini, wasioamini, watu ambao kila siku wanasikia Injili na wameshindwa kufikia imani. Mungu anasema, Yesu anasema akija hao watu wote atawakusanya, wasioamini na waoga wote, hawaweke mahali ambapo wanastahili, na ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kuna wachafu, watu ambao wanashauri mimba zitolewe, wachafu, watu ambao wanaavya mimba, wanaua watoto, wanawake na wanaume. Kama unashauri mimba zitolewe, hiyo damu iko juu ya mikono yako, hiyo mikono yako imejaa damu. Kama umeavya mimba, unafaa uwe na habari wewe ni muuaji. Na Mungu akija, Yesu akifika leo, kwa kuwa anasema anakuja upesi, mahali pako ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kama kazi yako ni kuingia katika nyumba za waganga, wachawi, hauwezi ukafanya biashara pasipo mitishamba. Kama hiyo ndo kazi yako, kukesha kwa waganga, kuroga watu, Yesu anasema akija usiku wa leo sasa hivi, mahali pako ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kama wewe ni yule mtu wa chuki, wauaji, yeyote ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15 inasema hivyo. Kama unamchukia ndugu yako, wewe ni muuaji, na muuaji hana uzima wa milele ndani yake. Yesu akifika anakuchukua wewe muuaji, anakutumbukiza katika ziwa la moto. Unafikiria itakuwa kitu cha kuchekesha? Unafikiria katika ziwa la moto patakuwa na furaha? Unafikiria katika ziwa la moto kuna nafasi ya kutubu? Hakuna nafasi ya toba jehanamu. Hakuna nafasi ya toba jehanamu. Toba ni wakati mwanadamu amepewa nafasi ya kuishi. Unafaa uchukue hatua sasa hivi, uanze kukiri dhambi, uanze kuungama uovu, uanze kutubu na kugeuka na kuacha. Mungu anataka toba kutoka kwako wewe mkazi wa Kongowea, wewe mfanyikazi wa Kongowea. Mungu anataka toba. Hautakaa katika uzinzi mahali hapana ndoa na utarajia ufe uingie paradiso. Hautakaa katika uasherati, tendo la ndoa nje ya ndoa, na utarajia ukifa Yesu akuchukue akuweke paradiso, haiwezekani. Wazinzi, waasherati, mashoga wote Mungu atawaweka jehanamu. Mungu atawaweka jehanamu. Hiyo ndo nafasi ambayo imetengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika waasi na wale ambao waliacha nafasi zao, pamoja na wenye dhambi wote ambao walikataa kumwamini Kristo. Mahali pao ni jehanamu. Jehanamu. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu.
Lakini ugumu wa moyo wa mwanadamu utamsababisha awekwe jehanamu milele. Ugumu kwa kutokuamini kazi ya msalaba utasababisha Mungu akuweke jehanamu maisha yako yote. Unachagua lipi? Mungu amekuwekea uzima mkono wa kulia, kushoto mauti. Wewe uchague utapita njia gani? Njia ya uzima ni nyembamba na ni wachache waionao. Njia ya mauti iko pana, ndio iko na ulevi, iko na zinaa, iko na chuki. Hiyo ndio njia ya mauti. Kwa hiyo tambua umeshika laini gani, uko kwa laini gani. Jichunguze, jichunguze sana wakati unafanya biashara, wakati unaelekea nyumbani kwako, unafaa utambue Yesu anarudi na anakuja kukulipa sawasawa na matendo yako. Mungu anataka nini kutoka kwako mwanadamu? Mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu. Mungu anataka nini kutoka kwako? Mungu anataka toba. Mungu anataka utubu, uungame dhambi, utubu na ugeuke, uweke imani kwa Yesu Kristo. Yesu ndiye dhabihu. Yesu ndiye sadaka ya hatia ambayo Mungu aliikusudia kuwa jema na akaitoa kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Mungu anataka ujichunguze, usikae katika idleness, usikae kwa kujiachilia. Utakufa na uingie jehanamu. Jehanamu imejaa uwepo wa Mungu. Jehanamu imejaa uwepo wa Mungu. Jehanamu ni kilio na kusaga meno. Jehanamu kuna funza ambao hawakufi. Jehanamu ni mateso, mateso, mateso. Kwa hivyo jiangalie wakati unakaa katika mafarakano, wakati unakaa katika uzushi, wakati unakaa katika kutokuheshimu wazazi, unatarajia ukiondoka katika ulimwengu wa kimwili uende wapi? Unatarajia ukiondoka uende wapi? Paradiso haitaingia watu ambao hawakuamini Kristo. Kwa hivyo angalia njia zako. Angalia njia zako na uweke kila kitu sawa. Kitabu cha Mathayo 4:17.
Mathayo 4 mstari wake wa 17.
Naam.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, tubuni,
tubuni, tubuni, tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubu dhambi na makosa, tubu dhambi na makosa, kwa kuwa Yesu anasema anarudi. Na kama hujaungama dhambi, haujakiri dhambi, ukatubu na ukaamini kazi ya msalaba, utabaki, utawekwa jehanamu. Hiyo ni tahadhari, Mungu anakuonya, ananionya. Tubu dhambi na makosa, weka imani kwa Kristo. Toba ni kutambua dhambi, toba ni kutambua makosa. Ukitambua makosa unakiri, unatubu na unageuka. Unageuka uamini kile ambacho Yesu alifanya msalabani. Usikae katika kutokuamini. Usiendelee kukaa katika mzaha. Mungu anataka toba kutoka kwako. Acha tuamini, tuombe. Pokea sifa Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umehubiri mahali hapa. Ndio kalifuatilia na kupeana toba Bwana. Na ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Acha Mungu aturehemu sote.